La Dar es Salaam lilizindua mwaka wa Jubilei kijimbo tarehe 7 mwezi wa 7 2023 na kuzitaka parokia zote kufanya hivyo. Tunahitimisha leo baada ya kufanya yafuatayo. Tulizindua kiparokia tarehe 10 mwezi wa 9 2023 kwa semina ya waamini wote. Kwa kushirikiana na mapadri wetu tulitembeza msalaba wa Jubilei kwa kila kaya na kupata baraka za nyumba na familia kuanzia tarehe 12 mwezi wa 9 2023 hadi tarehe 28 mwezi wa 5 2024. Pia tulishiriki warsha ya waumini parokia Tabata Kristo Mfalme tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Ni kutokana na uwepo wa jumuiya ndogondogo za Kikristo katika parokia yetu, mawasiliano kati ya erekia na waamini yalileta urahisi wa mtiririko wa taarifa kuanzia parokia, kanda, jumuiya hadi kaya. Hii ndiyo siri ya mafanikio yafuatayo ambayo tunajivunia: kusali na kufanya vikao vya jumuiya kila Jumamosi asubuhi, watoto kuwawezesha kupata sakramenti kupitia ubatizo na mafunzo ya komunio ya kwanza na kipaimara, na pia ndoa kwa watu wazima, kuongeza maeneo ya kukuza imani kupitia vyama vya kitume ambavyo sasa vimefika 10 ukilinganisha na vitatu wakati parokia inazinduliwa, kuimarisha mafunzo ya utoto mtakatifu na kuhamasisha vijana, kushiriki semina, hija na makongamano yanayoandaliwa na parokia au jimbo na kuitumia kamati yetu ya uinjilishaji, kutoa michango mbalimbali ya uinjilishaji kijimbo, kutegemeza seminari ya Visiga kupitia WAWATA na masista wadada wadogo kupitia chama cha kitume cha UWAKA, ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya hapa kanisani kama groto na mnara na kadhalika. Changamoto zinazotukabili ni pamoja na mahudhurio ya vikao vya jumuiya bado haijaridhisha, bado tunawaamini waishio pamoja bila ndoa na baadhi ya watoto wanaomaliza mafunzo ya kipaimara kurudi nyuma kiimani. Matarajio ya parokia ni kuimarisha imani kupitia mafunzo na semina za nje na ndani, kuhimiza waamini wengi kujiunga na kushiriki katika vyama vya kitume, kuitumia ipasavyo kamati ya uinjilishaji katika kuzitembelea jumuiya na kusaidia kutatua changamoto za kiimani, kutafuta mwongozo wa jimbo kuhusu mafunzo baada ya kipaimara kwa vijana. Shukrani. Tunatoa shukrani kwa uongozi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na shirika la Roho Mtakatifu kwa huduma nzuri tunazozipata kupitia mapadre waliopita na waliopo, paroko Padre Renatus Yasenga CSSP na paroko msaidizi Padre William Kalande CSSP. Tunajivunia kuwa nao katika parokia yetu. Aidha, tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa ngazi zote na wote wa vyama vya kitume na pia waamini wote wakubwa kwa wadogo kwa bidii na ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya kiroho na kimwili. Ushirikiano wenu ndio uliotuwezesha kufanikiwa kiasi hiki. Asanteni na hongereni sana.